La pili, ningeshauri kwa spirit ile ile ya mapendekezo kuanzia chini. Hiki kitabu kimechochea mjadala, lakini kwa maana ya mfumo wa kanisa ni vyema mfumo ukatumika ili kwa kwenye maparokia, kwenye jumuiya kukatoka maoni, mapendekezo ya kuboresha. Naamini mapendekezo yatakayotoka hapo yatakuwa ni sauti ya wengi sana kwa kiwango ambacho wanahusika na kuandaa dira hawawezi kuyaweka pembeni. Kwa hiyo mchakato utasaidia kuongeza wingi. Nina maoni mahususi ambayo nimeandika wakati kikao hapa kinaendelea. Kwa hiyo yenyewe katika maeneo 11 nitayawasilisha moja kwa moja kwa mwenyekiti nikimaliza tu hapa kuzungumza kwa uchache. Kwa hiyo nimeandika maoni kwa maandishi. Na kwa maana ya mchakato wa kiserikali unaoendelea, mimi maoni yangu yangekuwa CPT kushawishi serikali ili utaratibu wa uandishi wa dira kwa upande wa serikali ukaanzia ngazi za chini. Kukiwa na dira ya miaka 50 ya kijiji, kijiji chenyewe kikafikiri miaka 50 ya kijiji, input za dira za vijiji tu zinaweza kutengeneza input ya taifa. Hivyo hivyo kila halmashauri Tanzania ikitengeneza dira ya miaka 50 ya halmashauri, input ya dira za halmashauri kwa pamoja zitazalisha dira ya taifa. Kwa mchakato wa serikali nao uanzie chini. Kwa sasa nauona mchakato huko top down badala ya bottom up. Hilo jambo la pili. La mwisho au mawili ya mwisho tu kwa sababu ya muda, nimepata wasaa wa kusoma hiki kitabu, nimekusoma chote, lakini nita comment kwenye eneo moja tu kwa muda huu, kwenye ukurasa wa 82 kifungu cha 6322 juu ya utawala bora na taasisi imara. Kwenye ufumbuzi kuna pendekezo mwafaka liko ukurasa 83, swala la katiba mpya. Lakini kwenye diagnosis ya tatizo, hii paragraph ya kwanza, nitanukuu, kimsingi Tanzania ina muundo mzuri wa utawala na taasisi muhimu za kusimamia haki na utawala bora. Ni vyema CPT ikafanya rejea ya vitabu vile vya maoni ya wananchi kwenye mchakato wa katiba na ripoti zile za utafiti. Hitimisho lililotokea kwenye ule mchakato ni kwamba tuna matatizo katika mfumo wetu wa utawala. Tukiweza kudiagnose hilo tatizo vizuri zaidi, tutaweza kuwa na tiba bora zaidi. Na hapa mimi ningeshauri badala ya kuzungumza kuhusu utawala bora na taasisi imara peke yake, tungeanzia na swala la uongozi bora, kwa sababu maendeleo ya nchi ya sasa na ya baadaye yanategemea kwa kiwango kikubwa sana uongozi katika ngazi. Kwa hiyo tusijifunge kwenye dhana ya utawala bora peke yake, hii dhana ya uongozi bora tuipe uzito. Na ningeshauri kuongezwe baada ya 6328 kuwe na 6329 ambayo iwe mahususi kuzungumza kuhusu masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa dunia inavyokwenda kasi kwa miaka 25 ijayo, Tanzania dira yetu isipowekeza kwa namna pekee swala la maendeleo ya sayansi na teknolojia, tutaweza kwenda kwa kasi inayoendana na kasi ya dunia. Kwa hili eneo ni vyema likawa eneo mahususi kabisa na likafanywa kazi mahususi. Kwa mimi nilisema hayo tu, lakini Mheshimiwa Kiwanga wakati anazungumza aligusa kidogo, na mniruhusu tu kwa heshima kwa dakika moja tu nilisemee hili. Mimi naona kuna tafsiri ambayo si tafsiri sahihi inayojengwa kwamba ni kweli kwamba wanasiasa wamejifungia wanazungumza, ni ukweli, na mimi ni sehemu ya timu ya mazungumzo na serikali, kwa hiyo nashiriki mazungumzo. Lakini fikra ya kuwaza kwamba wanasiasa wanapozungumza uchaguzi hawazungumzi maslahi ya taifa, tutakosea. Kwa nini? Uchaguzi unazalisha viongozi. Tusipoweka uongozi ambao unaweza kuandaa dira bora, unaweza kutekeleza dira bora, kuna mkwamo. Kwa mimi nataka niwaombe sana wadau wote kwamba swala la uchaguzi lisionekane kama ni swala la wanasiasa. Swala la uchaguzi linapaswa kuonekana swala la watu wote, kwa sababu uongozi una taathira kwa wote. Sasa it is true kwamba lazima tunapoandaa dira ya taifa ya kwenda mbele, kuna michakato miwili ambayo CPT ni vyema mkaifanyia kazi. Moja, it's obvious kuwa Hatuwezi kuwa na katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu, kwa lazima tuwe na minimum reform ili walau uchaguzi ujao uwe huru na haki. Lakini pili, lazima kwa kuwa mmetaja swala la katiba, lazima tuwe na mwafaka tunakwendaje mbele kama taifa kuhusiana na mchakato wa katiba. Kwa hiyo kwa sababu limeguswa na Mheshimiwa Kiwanga, nitatumia fursa hii hivyo wakati nampa mwenyekiti.
Fuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.